Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Unaambiwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Vita ya kwanza ya dunia ilianza mwaka 1914 ikaisha mwaka 1918, alafu vita ya pili ikaanza mwaka 1939, lakini ilipofika mwaka 1945 vita hiyo ikaisha. So kila kitu waga kina mwisho. Huenda pia vita hii kati ya HARMONIZE pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa tunamzungumzia DIAMOND Platnumz, inaweza ikawa imefikia mwisho baada ya HARMONIZE kubwaga manyanga hivi na kumpost kwa mara ya kwanza kabisa nguli wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia DIAMOND Platnumz, na kuelezea yale mazuri ambayo DIAMOND Platnumz amemfanyia kwenye maisha yake ya kimuziki na maisha yake kwa ujumla. Anadai kwamba DIAMOND Platnumz au Nasibu Abdi Juma amebadilisha maisha yake. Naomba nikusomea ujumbe ambao HARMONIZE ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nisije nikaongeza chumvi wala kupunguza chumvi. Ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti hiyo picha ambayo unaiona kwenye screen yako. Speaking this from the bottom of my heart, naongea haya kutoka kwenye bottom of my heart, naongea haya kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. I love you bro, is a new year 2021. Nakupenda sana kaka, ni mwaka mwingine tena au mwaka mpya 2021. Akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba thank you for changing my life, asante sana kwa kubadilisha maisha yangu. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. We peke yako uliona dhahabu kwenye mchanga na kwenye giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything I've done is just to make you proud. Kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni kwa ajili ya kufanya wewe ujifeel proud brother wangu au kaka yangu. Jamani, sio maneno yangu, ni ujumbe ambao HARMONIZE ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaendelea kwa kusema kwamba don't get me wrong, kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend, one stay cool. Akasema Konde Boy and all Konde Gang team, we love you, happy new one. Chibu Dangote akamtag DIAMOND Platnumz big brother. Kwa hiyo akasema kwamba ye mwenyewe Konde Boy na crew yote ya Konde Gang wanampenda sana DIAMOND Platnumz kama kaka yao, mtu ambaye alimfanya HARMONIZE kuwa huyu ambaye right now tunamtazama na watu wengi kumsifu kama mmoja kati ya wasanii ambao right now wanafanya vizuri sana hapa East Africa. Bana, huu ndio ujumbe ambao HARMONIZE ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni mwaka mwingine tena, mwaka 2021 right now tumeingia. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwatakia heri ya mwaka mpya watu wote ambao mmeingia mwaka huu 2021. Mwaka huu ukawe mwaka wenye baraka kwenu nyinyi, na ukawe mwaka wenye baraka kwa HARMONIZE, ukawe mwaka wenye baraka kwa DIAMOND Platnumz na watu wote ambao wana uchu na mafanikio na wenye njaa au kiu ya kufanikiwa katika maisha. Bana, ujumbe huu alioandika HARMONIZE kupitia ukurasa wake wa Instagram, wewe unauonaje kwa upande wako? Je, ni sahihi kwa HARMONIZE alichokifanya? Lakini watu wengi naona hapo wamempongeza na kuona kweli HARMONIZE right now amekuwa, cause bila DIAMOND Platnumz kusingekuwepo na HARMONIZE. So ametambua mchango ambao DIAMOND Platnumz aliufanya wa kumtoa mavumbini ambako alikokuwa na kumleta hadharani. Right now kila mtu anamjua HARMONIZE ni nani, anajua kitu ambacho HARMONIZE anakifanya na vitu vingine kama hivyo. So ameutambua mchango ambao DIAMOND Platnumz ameufanya kwenye maisha yake. Nataka kusikia maoni kutoka kwako sasa. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho HARMONIZE amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu ni Mido Simba, till the next time.